Karibu michezoni mtazamaji, ambapo shule ya Kakamega High na Laiser Hill zimefuzu nusu fainali ya michezo ya raga katika mashindano ya taifa ya shule za upili yanayodhaminiwa na Brookside. Kwenye mechi nyingine za leo, Chavakali iliilaza Wajir katika mpira wa vikapu, huku St Anthony Kitale ikiibuka na ushindi dhidi ya Kibwezi katika mpira wa magongo. Robinson Okenye ana taarifa zaidi.
Mabingwa wa raga wa Afrika Mashariki wa mashindano ya shule za upili Kakamega High School walifuzu nusu fainali ya raga ya wachezaji 15 kwenye siku ya pili ya mashindano ya taifa ya shule za upili yanayodhaminiwa na kampuni ya Brookside. Kakamega waliwapa wapinzani wao Galana kutoka eneo la Pwani muda mgumu na wakapata kuibuka na ushindi wa mechi hiyo kwa alama 65-0. Kwenye mechi nyingine, Laiser Hill waliibuka na ushindi na pia kujikatia tiketi ya nusu fainali baada ya kulaza wenyeji Nairobi School alama 31-0. Laiser Hill itachuana na Kakamega hapo kesho kwenye mechi ya mwisho ya makundi.
The games were tough. Every team is here to contest for the championship, so we're having a hard time in the field, but we have to fight still.
Mechi ya kesho itakuwa kama mechi ya mwisho ya mchezo huu, kwa sababu wamekuwa maadui wetu, lakini tunaenda kuwaonyesha kuwa rugby haichezwi na nguvu, ni akili.
Katika mpira wa vikapu, mabingwa watetezi katika upande wa kinadada Kayatiwi waliendeleza msururu wao wa kutoshindwa baada ya kulaza Loreto alama 51-19. Kwenye mechi nyingine, Tigoi iliibuka na ushindi dhidi ya Kirigara. Katika mpira wa magongo, Upper Hill nayo ilitoka sare ya bao 2 dhidi ya St Anthony Kitale, huku St Joseph kutoka Kitale ikiibuka na ushindi wa bao 5-0 dhidi ya Kibwezi. Mashindano haya ya shule za kitaifa ya upili yanazidi kushika kasi, na hapo kesho kivumbi kinatarajiwa kwenye raundi ya mwisho ya mechi za makundi. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, asante sana Robi. Kwingineko, kiwango cha joto kinatarajiwa kuwa cha juu katika makala ya mwaka huu ya mbio za Boston, huku wadadisi wakibashiria kwamba huenda zikapanda hadi 56 na 41 joto kunradhi. Ingawa wanariadha wengi hushamiri sana wanapokimbia kwenye hewa iliyokavu na baridi, mashindano hayo yatawapa changamoto zaidi, kwani itabidi watumie maji kwa wingi. Kiwango cha juu cha joto kuwahi kushuhudiwa ilikuwa mnamo mwaka 2003. Mashindano hayo yataandaliwa siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi huu.